Noma si noma. Mimi ni fire si fire.
Welcome back to Havana Media. My name is Celestine Wandia. I'll be your host for today. And we will be talking about Deputy President Kithure Kindiki. And we have all seen the meme of him circulating online where he is praising himself for the work they have done with President William Ruto.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
And today he went ahead to say that people are accusing him of being a yes-sir kind of person. And that is because he is fully supportive of President William Ruto governance.
Si ulisikia watu wengine wananiita mtu ya yes sir? Si ulisikia wakisema hivyo? Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza mimi naheshimu rais, ndiye mkubwa wa nchi na mimi ni makamu wake. Niendelee kuheshimu rais ama nipigane na yeye? Niendelee kumsaidia kazi ya kusukuma barabara za Makueni, ya kusukuma bei ya nzoo, ya kusukuma stima? Nisaidie rais, nimsaidie. Wangapi wanasema nisaidie rais hapa? So hiyo yes sir mimi nimekubali. I have no problem. Si mkubwa wa nchi ni moja. Lakini pia wale wakora walikuwa wanasema sijui ati yes sir, hawajui ya kwamba mimi niko na heshima. Wacha tu na rais, hata wananchi niko na heshima nao. Hawajui hivyo. Power, power, power. Thank you very much. Niko na heshima, niko na heshima na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaajiri viongozi wote mpaka rais wa nchi. Kweli si kweli? So mkitoa amri, hata mimi nitasema yes sir. Iko.
Tell me what you think about his nature and how former Deputy President Rigathi Gachagua was, because a lot of people are questioning Kithure Kindiki because they think he cannot hold the president accountable if wrong decisions are made. They are saying he does not have the guts to stand up to President William Ruto, and that is what led him to getting the seat in the first place. Do you agree with this or do you disagree? Tell me in the comments below. We have seen a lot of people accusing him of not having a backbone, claiming that's why President William Ruto opted for him rather than having Rigathi Gachagua as deputy president. Now, we all know how former Deputy President Rigathi Gachagua is, because you remember after he was impeached, he came bearing receipts and spilling the tea on almost all topics, saying the president couldn't handle being corrected. You all remember the interview with Obinna where he said the president was crying for him to support him during the last campaign. And people are wondering whether Deputy President Kithure Kindiki can stand up for himself if he has a difference in opinion with President William Ruto. Now, we all know how this government has been taking us so far, because nobody can tell me right now they have not suffered the consequences of the last election. Because we have seen high cost of living, we have seen extrajudicial killings, we have seen kidnappings, abductions. They have been happening around us. And these cases are getting higher and higher with the current government. And yet people are asking, can Deputy President Kithure Kindiki stand up and call out President William Ruto for this? However, you remember the president has always been saying he will not be associated with the killings because he is not responsible. But I believe a government is supposed to show up for its people. And right now, that is what he should be doing, considering what has been going on around the country. And we can compare the now deputy president with the former one, because Rigathi Gachagua, we would call him confrontational because he is not the kind of person to keep quiet.
about his difference in opinion. And Kithure Kindiki went ahead and said Kalonzo Musyoka should open his eyes so that he is not manipulated by the opposition. Right now, the opposition is Rigathi Gachagua because the opposition we had being led by Raila Odinga is currently dining with the government. So we can say that they merged forces, and now the opposition that seems to be have left is that of Rigathi Gachagua, because he is pushing so hard for President William Ruto not to be elected come 2027. We have all seen the one-term clips, videos everywhere.
Huyu Mheshimiwa Kalonzo, niliona wengine wanaanza kumchochea, sijui wanamuita cousin. Hawajui. Unajua sisi, Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother. Hiyo ni ndugu yangu na namheshimu. Yeah. Namheshimu. Alikuwa former vice president wakati wa Mzee Kibaki. Mimi namheshimu. I have no problem. Hao watu wanakuja kumdanganya hapa ni wale walikuwa wanamtukana jana na wanatukana Wakamba, wakisema kura yao haitoshi, wakisema sijui mko na kura sijui kidogo, sijui hamna shares, sijui hamtapata barabara, hamtapata stima kwa sababu hamkupiga kura. That is unconstitutional. Ule anachaguliwa ana serve everybody because everybody is a taxpayer. Sasa baada ya hiyo maneno yote ya kugawanya nchi, kuleta ukabila, kuleta upumbavu, kuchemsha wananchi, saa hii sasa ndio unaanza kuwa ati ho, mimi ni cousin sijui ya nani. Ah, bana, bana. Bana, bana, my friend. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Yeah. Yeah. Na hatuwezi kubali Kalonzo apotoshwe na watu ambao hawampendi. Siku gani wakapenda Kalonzo? Eh? Lakini mkiona my brother Kalonzo, mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie achunge sana, asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake, ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Yeah, ni wakili. Yeah. Na mahali amefikisha jamii na taifa letu la Kenya, asaidie vijana wengine hapa wapya pia wasongeshe, wafikishe hapo mbele. Ama namna gani? Sisi tunamheshimu mahali amefikisha jamii yetu ya Wakamba, Eastern na Wakenya kwa jumla, kwa sababu alikuwa vice president wa Kenya. Sasa atafute vijana wengine hapa hapa Ukambani, aanze kuwalea ili pia wasukume mahali aliwachia, watapata ile hakupata. Kweli si kweli jameni?
Kalonzo Musyoka being warned not to dine with Rigathi Gachagua is just Kithure Kindiki basically trying to warn him, don't be friends with him. He is not going to help you in any way. But the government has not helped its citizen in any way either. All we have left is the opposition, that is Rigathi Gachagua, calling out President William Ruto, calling out the government for not serving the people, for not protecting the people. What do you think about the warning? Tell me what you think about this in the comments below. Thank you for watching Havana Media. I have been your host, Celestine Wandia.